Baada ya kusema machache hayo, kwa heshima na taadhima na muinua mgeni wetu ili aje kutekeleza majukumu yake. Karibu, tafadhali. Mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha tukutane katika siku ya leo tukufu ambayo ni siku ya Maulid ya kukumbuka uzao wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Shehe wetu wa mkoa, waheshimiwa mashehe wengine wote wa mikoa na wilaya ambao mmehudhuria hadhara hii, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ya Bariadi ambaye pia ndio DC mwenyeji, waheshimiwa viongozi wengine ambao mmehudhuria, tambue uwepo wa Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya yetu ya Bariadi, tambue uwepo wa wakurugenzi wetu watendaji wa halmashauri zetu za wilaya hizi za mkoa huu wa Simiyu, mkurugenzi mtendaji wa mjini hapa Bariadi, mkurugenzi mtendaji wa Meatu na mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Maswa. Nitambue pia uwepo wa maustadhi wote wanaotoka katika wilaya mbalimbali, vile vile Waislamu wote na wale wageni waalikwa. Ndugu zangu, nipo hapa kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa ndugu yetu Anthony Mtaka ambaye amenipa heshima hii ya kumwakilisha katika hadhara hii. Lakini pia natambua na mmesikia katika risala, mgeni rasmi mwenyewe aliyekuwa amekusudiwa alikuwa ni Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mbunge Suleiman Jafo, ndio alikuwa mgeni rasmi. Lakini wote hawa wawili kutokana na majukumu ambayo wameshindwa kuyaepuka, leo hawakuweza kuwa na sisi hapa. Ndipo waliponiomba mimi nimwakilishe, kwa maana mkuu wa mkoa ilikuwa amwakilishe Mheshimiwa Waziri Suleiman Jafo, lakini naye akashindwa, akaniomba mimi nije kumwakilisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Niwahakikishie ndugu zangu na wageni wote waalikwa, kama serikali inaijali sana sikukuu hii ya leo, na ndiyo maana unaona jinsi ambavyo taratibu zote zimefanyika pale dharura ilipotokea kwa viongozi hao wakubwa, lakini bado kwa kujali siku hii wameweza kutafuta kiongozi mwingine ambaye ni mimi nije kuwakilisha. Lakini hilo halitoshi, tunaona pia uwepo wa viongozi wengine wa serikali. Hata kama viongozi hawa wakubwa hawapo, lakini wao wamekuja hapa. Yote hii ni kwa sababu ya kuthamini mchango mkubwa wa taasisi ya BAKWATA katika kuleta amani, kukuza uchumi na maendeleo ya nchi yetu.
Mheshimiwa Shehe wetu wa mkoa wa Simiyu, nchi yetu inatambua na kuheshimu kikatiba uhuru wa imani wa kuabudu kwa madhehebu yote, ili mradi tu uhuru huo haukinzani na sheria za nchi. Na ndiyo maana BAKWATA ipo siku zote na imeendelea kuwepo kwa mchango wake mkubwa ambao ni wa kudumisha amani kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Bariadi alivyosema. Na kwa kulitambua hilo, serikali inawashukuru sana kwa nyie kuendelea kuitunza amani hii, na tuwaombe pale ambapo mnahitaji msaada kwa upande wa serikali, tutakuwa sote kushirikiana. Mheshimiwa Shehe wetu wa mkoa, mimi niombe nasaha zangu na risala zangu niziwasilishe kwa awamu mbili. Nafahamu pia natakiwa niongoze harambee hii. Sasa naomba nisimalize nasaha zangu ili twende kwenye zoezi la harambee, ili nibakize maneno ya kuzungumza baada ya harambee, kwa maana nikimaliza alafu nikija kwenye harambee itakuwa nimemaliza kila kitu. Ndugu zangu, sasa tukiwa tunaendea zoezi hili la harambee, ningependa kuzungumza mambo machache, na baadhi yameshazungumzwa na viongozi wetu wa dini. Mimi nitazungumza kwa uchache sana, kama ilivyokwisha elezwa hapa. Kutoa sadaka unajiwekea akiba, hasa sadaka unapoitoa katika shughuli kama hizi. Lakini pia nina imani kama ilivyokwisha kuelezwa na mashekhe, kwa kile ambacho kitajaliwa leo sio kidogo, ni kikubwa. Ninafahamu bajeti yetu ni kubwa, lakini nina imani kile kitakachotolewa ndicho watu walichojaliwa, na kila mmoja ndiyo kwa kumawaidha yale ya punje moja atakuwa yeye amewekeza punje yake kwa kupata yale mashuke saba yalete mbegu 700. Kwa hiyo niwaombe kwa kila mmoja wetu kile alichojaliwa nacho akitoe, na kwa sababu muda wa magharibi najua unakaribia, zoezi hili itabidi tulipeleke kwa haraka, ndio maana nimeona nifupishe kidogo na saha zangu. Sasa ningeomba jinsi ya kuongoza hii harambee ni kama ifuatavyo. Kwanza ningeomba katibu au ile kamati ya sherehe hii, tungepata box moja au kapu likawa kule kwa kina mama, sababu hili moja najua liko hapa litatumika sana na kina baba. Ninatambua taratibu pia za imani ya dini ya Kiislamu kwamba haitopendeza kina mama kuja hapa kuweka kwenye hili box. Kama shekhe hiyo itakuwa imekupendeza, tupate box moja au kapu ikae pale. Lakini jinsi gani tutachangia? Nitaomba kwanza, kuna watu watapenda kutamka wenyewe hapa kwamba mimi nakusudia kutoa shilingi kadhaa, aidha fedha taslim ama ahadi ya vifaa, ama vifaa pia anavyowasilisha hapa. Kwa hiyo tutafanya kwa mambo haya matatu. Wako watakaotamka na wengine ambao hawatatamka, tuwape nafasi ya lile kapu waweke sadaka zao, kwa sababu tunasema la nukallifu nafsin illa usaha, usikalifishe nafsi yako uweze kutoa kile ulichojaliwa. Kuna mwingine ana 1000 atajisikia aibu ya kutamka, lakini 1000 yake ile ni kubwa kuliko yule ambaye ametoa milioni 1 lakini amebakiza milioni 50 mfukoni. Ila yule aliyetoa 1000 Ikawa ndiyo kikomo chake alichofikia. Nina imani ni kama tulivyosema kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndio mlipaji. Sasa nichukue nafasi hii, wako watu mimi binafsi nitawataja tu, kama hawajajiandaa watanisamehe.